Hakuna material yoyote duniani yenye uwezo wa kuumba kitu kiitwacho mtu na kikawa na sifa zote za kuwa mtu. Hakuna. Twende sawa sasa. Kabla sija kuumba, nalikujua. Na kabla haujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Nafanya hayo yote ili iweje? Kuna mradi nimekuandalia huko mbele, kuna kazi nimekuandalia, kuna jukumu nimekuandalia. Kwa Yeremia jukumu lake lilikuwa ni nini? Na kuweka kuwa nabii wa mataifa. So mimi Mungu nitakulaje, nitaishije, nitavaaje, watu wangu wataishije? Hawataishi kwa degree, hawataishi kwa mashamba mikese, hawataishi kwa professional fulani. Wanaishi kwenye kile ambacho nimekuweka kuwa. Na ndio maana ni marufuku mwanadamu yoyote kusema mimi ni maskini unless awe sio mwanadamu. Kwa nini? Maskini yule ambaye hajaumbwa na Mungu. Kila aliyeumbwa na Mungu maskini ameamua kuwa nao. Kwa sababu maskini sio sifa. Na ndio maana ukisoma Mithali 22:2 inasema maskini na tajiri Mungu ndiye aliyewaumba. So Mungu anakuamsha usingizini kwamba sijaumba maskini kivyake na material mengine, alafu tajiri kivyake na material mengine. Material yaliyomuumba maskini ndio material hayo hayo yaliyomuumba tajiri. So tajiri akiamua kuwa maskini anakuwa maskini hera sovela katai. Na maskini akiamua kuwa tajiri, leo iwe si tajiri, amua basi kuwa maskini, acha kufanya kazi, lala, tulia. Unakuwa nani? Maskini leo amka, pambana, tafuta kazi, fanya kwa bidii, wekeza, enjoy maisha, manake linda afya yako, usiwe na stress nyingi, fuatilia mambo yako vizuri. Baada ya muda unakuwa nani? Sasa naomba nikwambie, kwenye maisha yako wewe, umeshawahi kuona tajiri anadondoka chini mapepo? Mjibuni hapa ukweli kabisa, ukweli. Nani amekuona mtu amekuja na Range Rover yake akabaki pale, Prado akabaki pale, V8 akabaki pale, alafu prophet amevaa suti yake akaja kama hapa akasema kuanzia leo nafufua maroho yote yaliyojificha ndani yako, fufuka. Ukamwona tajiri anatapika. Nani aliyekuona? Darasa gani nafundisha Mungu wangu? Singepewa hata nikafundisha hata huko sio kididimo ndani ndani. Mnashindaje kuelewa vitu vidogo hivi? Nani amekuona tajiri mkubwa akidondoka chini na mavumbi kwa sababu ya mapepo? Nani? Hamjawahi kuona, si ndio? Sasa naomba nikuambie, uchukie usichukie hainihusu, hili neno la Bwana. Maskini yoyote anavuta mapepo kuja ndani yake. Biblia inasema hivi, pepo amtokapo mtu huenda wapi? Pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo, akitafuta mahali pa asipate. Hupita mahali pasipo, manake penye ukame. Pepo anamtoka mtu, anaenda wapi? Kwenye ukame, sehemu kame. So pepo anavutiwa na sehemu kame. Kuna vitu vyepesi tu. Sehemu yenye rutuba, sehemu yenye afya njema, sehemu yenye furaha, sehemu ya mtu mwenye mali, pepo hakai. Na ndio maana utakuja kumuona maisha yako yote tajiri analipuka mapepo, naungua, naungua. Hakuna. Haiwezekani. Never, haiwezi kutokea. Ila tupige pawa hapa sasa hivi. Utaona maskini wote wakilala chini, Mungu wangu, naungua, nachomwa, nimemfunga asifanikiwe. Naomba nikwambie, pepo la leo sio pepo kama pepo. Ni nini? Ukosefu wa maarifa. So ukosefu wa maarifa ndio unakufanya unakuwa na pepo. Kwa sababu hauna maarifa, hujui kama wewe ni mwana wa Mungu, hujui kama umesamehewa dhambi, hujui kama uko ndani ya Kristo, hujui kama miungu ya ukoo haikuhusu. Unaendelea kuikemea mpaka leo, miungu ya baba yangu, miungu ya ukoo, mpaka leo na uko ndani ya Kristo. So ukosefu wa maarifa ni advantage kwa pepo kuingia na kukaa. Tofauti kati ya maskini na tajiri ni taarifa alizonazo. Maskini hajui afanyeje apate hela, tajiri anajua afanyeje apate hela. Na ndio maana naomba nikwambie, kama unaendaga kuombewa upate hela, nipe ushuhuda hapa. Baada ya kuombewa namshukuru Bwana, milioni 2 kwenye account. Njoo utupe ushuhuda. Upo? Hakuna. Kwa sababu money does not respond to prayer. Money does not respond to prayer. Maombi hayaleti hela. Na ndio maana Diamond haombi na ana hela. Uongo kweli? Wewe unafunga na kuomba unazo. Baba, katika jina la Yesu, naomba ufungue milango ya fedha. Milango ya fedha iko wapi? Hamjai kuomba milango ya fedha nyinyi? Milango ya fedha iko wapi? Tukaivunje. Hamna haja kuifungua, tuivunje. Yaani kama kuna milango ya fedha, hamna haja kusubiri baba aifungue. Tuvunjeni sisi tuingie tukachukue nini? Fedha. Lakini haipo milango ya fedha.
So maombi yako, Bwana, naomba ufungue milango ya fedha. Mungu anasema mwanangu, mwanangu, huu ujinga ulionao ukikuondoka nitakupa hela. Kwa sasa endelea kupambana. Pepo mtokapo mtu huenda sehemu kame. So pepo anavutwa na sehemu kame. Tajiri ni mkame. Tajiri akitaka juisi ya matunda, jibu tu sema anapata. Tajiri akitaka juisi ya matunda, akitaka kulala sehemu nzuri, akitaka kula nyama, akitaka kusafiri, maskini vipi? Umesikia huko? Mawazo. Kwenye mawazo ndio kuna kulalamika, ndio kuna kulaumu. Kwenye mawazo ndio unaanza kujiona kama wewe si kitu cha maana. Kuna mtu anaenda mbele za Mungu, Bwana mimi si chochote. Yaani Mungu amekuumba, alafu unamwambia mimi si chochote. Mungu anakuambia yaani wewe mimi nime take time kukuumba, alafu ananiambia mimi si chochote. Maana wewe una tatizo, wewe unakuwaje si chochote? Sio kama unaelewa. Nani anasemaga Bwana mimi si chochote, mimi ni mdudu tu Bwana? Unasikia hiyo maombi eh? Mimi ni mdudu tu Bwana. Yaani unamwambia Mungu mimi ni mdudu, alafu baadaye unamwambia Mungu nipe hela. Mungu akupe hela, ampe hela mdudu. Nani amekuona mdudu anamiliki akaunti? Aseme hapa. Wewe umeshakuona mdudu anamiliki akaunti CRDB? Dada, umewahi kuona mdudu ana akaunti ni NMB? Never. Lakini vipi kuhusu watu? Wanazo. Hata mimi ninayo. Kwa sababu mimi sio mdudu, mimi ni project ya Mungu. Yaani mimi ni mtu ambaye nimemfanya Mungu atulie, anitengeneze. Haleluya. Haleluya. Ni mwanadamu tu kutokuwaza. Imagine Mungu amekufanya wewe kwa mfumo. You are system, wewe ni mfumo. Mungu aliumba mti mara hii, akaweka mfumo ndani yake. Utakuwa utazaa matunda. Hayo matunda yatakuwa na mbegu. Baadaye zile mbegu zitaota tena, zitakuwa tena mti. Hivyo hivyo na wanyama, hivyo hivyo na wewe. So namna ya kugenerate pesa iko wapi? Jambo dogo kama hili kwa ngumu kuelewa. So mfumo wa hela uko wapi? Baba, katika jina la Yesu naomba unipe hela, Bwana. Oh, nafungua malango ya fedha. Oh, nakataa kwa maskini. Wewe unasema nakataa kwa maskini. Tajiri hajakataa kwa maskini. Tajiri uko busy anafanya kazi. Nafanyaje hapa? Sasa naomba nikwambie, pesa inakujaje? Namba moja, pesa inakuja pale ambapo akili yako ina taarifa ambazo wengine hawana kuhusu pesa. Mtumishi, tunadili na destiny. Hela inaingiaje? Wewe, destiny na hela vinatembea pamoja. Hakuna destiny ambayo haihusishi hela. Pesa inakujaje? Inakuja pale ambapo unakuwa na taarifa za kuhusu hela ambazo wengine hawana. So unajua nini kuhusu biashara? Sasa hivi kuna kitu kinaitwa forex trading. Biashara ya pesa ya mtandao. Mimi sijui. Kwa hiyo wanaojua wanakula hela. Mimi kwa sababu sijui, sina hela ya huo mtandao. Si ndio? Kuna watu leo wanabeti. Mimi hata ukiniambia hivi kubeti kupoje, yani system ya kubeti inaanzia, sina ninachojua. Wanaobeti kuna namna wanakula hela kwa sababu wana kitu ambacho wanakijua mimi sikijui. So pesa inaanzaje kuja? Pesa inakuja pale ambapo unaanza kuwa na taarifa kuhusu pesa ambazo wengine hawana. Kuna mtu akisema biashara ya viazi atasema naijua. Ana taarifa ambazo mimi sina. Kuna mwingine anajua pesa kutokea kwenye mpira. Yaani nikichezea mpira fulani namna fulani hivi nitaitwa niuchezee mpira, na nikiuchezea mpira napata pesa. So namba moja, pesa inakujaje? Kuna taarifa unazo ambazo wengine hawana za kuhusu pesa. Namba mbili, pesa inakuja kwa mtu mwenye thamani. Thamani yako ni gani? Una thamani gani ili upewe hela? So ukikuza thamani, umejisogeza karibu na pesa zilipo, si ndio? Jana nilikuwa namuonyesha Asheri akaunti yangu moja, nikamwambia angalia hii hela hapa, uliona? Nikamwambia hii hela sijalima, nikaipata. Hii hela imekuja kwa sababu ya prophecy. Yaani unabii, kutabiri tu pa. Mtu akabarikiwa, mtumishi. Mimi ni mshabiki wa Yanga, nimefurahi. Nililima. Kuna taarifa naijua ambayo kuna mwingine haijui, alafu kuna watu wanaipenda hiyo taarifa. So ukiwauzia hiyo taarifa, hawawezi kutulia, lazima wakupe hela. So unajua nini sasa? Thamani yako ni ndogo. Kuza thamani yako. Naomba niwaulize swali. Leo hii kumuita Rose Muhando hapa, tunampigia tu simu na kumwambia mama, tunaomba uje tuimbe wimbo wa Yesu nakupenda. Inaishia hapo. Lazima mkae mezani. Mama unakujaje? Na ndege na gari. Okay, unaondoka na bahasha ya namna gani?
Kwa nini tunamuuliza wakati kuna mtu anaweza kuimba kama yeye vile vile na tumpe hata 100? Thamani. Nini? Thamani. So ukikosa thamani wewe ni mtu wa kawaida sana watu wengine, utapata hela za yaani kama huna taarifa za maana na hauna thamani, wewe utakula za kawaida za kula. Amen? Lakini zile za maana zinakuja kwa watu wenye thamani. Cha kwanza kinacholeta hela ni nini? Taarifa ambazo wengine hawana zinazohusu. Cha pili ni nini? Thamani. Una thamani gani? Kama thamani yako ni ndogo, unapata hela kidogo. Ushakujiuliza kwa nini mastaa hawaonekani kila sehemu? Unadhani kwa nini labda? Jana kuna mchezaji mmoja maarufu amefariki anaitwa sijui nani? Diego, eh? Diego. Haya, Diego amefariki. Cristiano Ronaldo hakwenda kwenye msiba. Anasema hivi, nikienda kwenye msiba watu wataachana msiba, wataanza kuniangalia mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku msiba utapunguza uzito. Watu wote waandishi wa habari watanikimbilia mimi kwa sababu ya umaarufu nilionao. So nitakuja baada ya msiba kuisha, watu wakiondoka, mimi nitakuja kivyangu vyangu. Ameijua thamani yake ni kubwa kiasi kwamba ina uwezo wa kuzidi hata majonzi ya msiba. Imagine mtu anajua thamani yake. Sasa hivi wote hapa mna raha wote, lakini amini mimi nawaambia ukweli. Akija hapa Mwalimu Mwakasege akaketi hapa, mtasemaje? Prophet tafadhali, hebu tuko na wewe siku zote. Hebu pumzika, tumsikie Mwalimu Mwakasege. Hata kama mtu asiseme, lakini moyoni anatamani, si ndio? Au kwa mfano kusema hivi, jamani wapendwa, tumshukuru Mungu, Mwalimu Mwakasege yuko hapa. Kuna mtu anaona anachelewa. Anatamani tu aseme tu, jamani hamna haja ya kuendelea, karibu mwalimu. Si ndio? Kwa nini? Thamani. Kwani mimi sina thamani? Ninayo, lakini si kubwa kama ya mwalimu. So fedha inavutwa na nini? Na thamani. Sasa mtumishi, naikuzaje thamani? Huwezi kuikuza thamani kama hujajua duniani umekuja kufanya nini. Unakuza thamani kwenye kile ambacho unajua huko duniani kwa ajili ya hicho. Yeremia akiamua kukuza thamani yake ni kujinoa vizuri, awe sharp kwenye nini? Kwenye prophetic. Kwa sababu ameitwa kuwa nabii wa mataifa. So inabidi awe mzuri kwenye nini? Kwenye unabii. Brother, naomba nikuambie kitu kimoja muhimu sana. Pesa haiji kwa sababu tumeajiriwa. Utapata za kawaida. Hamna mtu ambaye ashakuwa tajiri kwa sababu ya kuajiriwa, hayupo.